Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekamilisha ratiba yetu kama unavyoona kupitia video klipu hiyo. Timu nzima ya Al Huda tumefika salama, na leo si ziara tu peke yake ya kuja kutembea katika Internat Islamic Al Huda, tumeigeuza leo kuwa kama hospitali, na ukitazama juhudi hizi kubwa ambazo namna unavyoona timu imefika, kadhalika nguo za sadaka. Ukitazama Ramadhani iko mbele, kuna wale ambao wanahitaji jilbabi kwa ajili ya kufanya ibada, kusali tarawih na ibada zingine mbalimbali kama vile jilbabi na nguo za watoto. Lakini madaktari pia kwa kutumia nguvu ya mwenzangu ambaye ni daktari wa hapa Gihanga, tujitahidi kadri na hali kutengeneza kombinezo ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuweza kuwatahirisha watoto hawa wa Gihanga. Nia yetu sisi tunakusudia kuweza kutahirisha watoto 100, na leo alhamdulillah tumewashika watoto kadhaa. Nadhani tayari unaona namna gisi watoto walivyo, namna gisi watoto wanavyoikaa, namna gisi tulivyowapanga, namna gisi madaktari unavyoona wanajitolea. Zote ni juhudi zao na mapenzi makubwa waliokuwa nao juu ya Uislamu. Miongoni mwa watoto ambao tulipata nafasi ya kuweza kuwatahirisha ni watoto mayatima, lakini kadhalika tazama gisi mtoto anamaliza kutahiriwa bado anatoka huku jasho zinamfumuka. Tayari unaona kwamba watoto walikuwa na hamu wenyewe. Ni sisi tunaona maajabu kwa sababu ilikuwa zi kelele, watoto wakisisikia namna gisi wanavyopigwa shindano, wasikie zile kelele, tumehisi kwamba watoto wanaweza wakakimbia, lakini unaona mtoto mwenyewe na kikwembe chake bado naye anatamani aingie kutairiwa. Leo zoezi tumelikamilisha tarehe 1, lakini tutarudia tena hapa Ijumaa mosi, tutatairi tena wengine watoto alhamdulillah. Na wewe unaweza pia ukachukua angalau watoto 10 na wewe ukalipia pesa hizo wakawatairi. Mama yetu ambaye aliweza kupita hapa amewachukua watoto 30 na wanatairiwa kwa kupitia nguvu ya sadaka yao. Lakini pia mama zangu wa Al Huda na wao kwa nyuma, tumejitahidi kadri na hali, tumeenda pia kuliangalia shamba hilo ambalo unaloliona, mazao yatakayoweza kupatikana hapo katika hilo shamba. Tuna fikra mbili, moja ni chakula cha watoto mayatima, lakini pia tutakuwa mazao tutaenda kuyauza, tutanunua baskeli angalau kwa minajili ya kuweza kufanya kazi hapa Gihanga.
Hii baskeli inaweza ikasaidia kwa namna moja wala nyingine, riski kidogo ikapatikana, ikawa ni uhai na harakati za hapa. Niwashukuru wote ambao tulikuwa pamoja katika ziara hii, niwashukuru wote ambao tumeshirikiana nao kwa namna moja wala nyingine, lakini sana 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 ni madaktari, kwa sababu bila juhudi zao sisi hatungeweza kuyafanya haya. Wamekubali kuacha shughuli zao, walikubali kuacha kazi zao, walikubali kuacha muda wao, lakini hawa lazima wamelibeba gurudumu hili likubwa sana. Mungu awalipe na wabariki katika mengi, na wana Al Huda popote mlipo. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.